Ni siku nyingine tena tupo hapa kuelekezana mambo mawili matatu juu ya jinsi gani utumie mtandao wa YouTube pasipo na kupata changamoto ya kupewa copyright claim na copyright strike. Katika video leo nitakufundisha ni mambo gani ukiyafanya exactly utapata copyright claim na strike, na mambo gani ukiyafanya hautapata copyright claim wala copyright strike. Mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri wa Big Talent TZ aliomba kufahamu hiki ambacho nakwenda kukizungumzia siku hii ya leo. Swali lake lilikuwa hivi, anasema niliangalia video yako YouTube kuhusu copyright claim lakini sikuweza kuelewa fresh. Unaweza kunisaidia zaidi hasa njia ya kuikwepa? Of course hata wewe ambaye unaangalia video hii sasa hivi unayo nafasi ya kuuliza swali, kutoa maoni, mapendekezo au hata kujua chochote kuhusu mada niliyoizungumzia. Na sehemu pekee ya kuwasilisha swali lako ni kupitia hizi social medias. Hapa YouTube swali lako unaweza ukaliwasilisha kupitia link ambayo ipo kwenye description. Hii ni link ya WhatsApp. Facebook nifuate kama Salum Suleiman, Instagram kama salu.white. Tuanze na mambo gani ambayo ukiyafanya hautapata copyright claims wala copyright strike. Nilizungumzia juu ya Content ID kwenye video iliyotangulia ambayo nilielezea utofauti kati ya copyright claims na copyright strike. Kama haukufanikiwa kuitazama, basi tenga muda uitazame ujifunze. Unaondoaje hizi Content ID ili usipate claims na strike? Let's say una channel ya YouTube lakini hauna content au hauna videos za kuweka katika channel hiyo. Fanya njia hizi. Njia ya kwanza, download video ambayo unahisi itawavutia watazamaji wengi, kisha ipeleke kwenye editing app au editing program. Option number 1, badilisha rangi ya hiyo video. Option number 2, kata sauti ya video, video iwe inacheza bila sauti. Option number 3, kila baada ya sekunde 20 au 15 ingiza original video ambayo umerekodi wewe mwenyewe na icheze ndani ya sekunde 3 mpaka 5 ili kuipoteza maboya robot itakapokuwa inaskani. Option number 4, kata sauti ya video kisha ingiza sauti yako iwe kama unafanya voice over, au weka sound track ambayo haijadownloadiwa sehemu yoyote. Option hizi zitafuta kabisa Content ID au utambulisho katika video hiyo iliyodownloadiwa. Njia ya pili ni kutumia Creative Commons Videos, na hapa ningependa unisikilize vizuri mtazamaji wangu ili usije ukapata reuse content ikakupelekea ukashindwa kuomba ads katika chaneli yako. Unapo upload video YouTube unakuwa unaisubmit katika two license, yani leseni mbili tofauti. Leseni ya kwanza ni ya Creative Commons Videos, ambayo hii unaruhusu mtu yoyote kutumia video yako pasipo na kupata copyright claim au copyright strike. Anaweza akaitumia na akaendelea kuingiza pesa kupitia hiyo video yako. Na leseni ya pili ni standard YouTube videos. Leseni hii utakuwa unajimilikisha wewe mwenyewe video yako. Endapo mtu ataidownload au ataishare popote, basi atapata copyright claim au utaweza ukampatia copyright strike kwa kuwa haukutoa ruhusa ya mtu yoyote kuitumia bila idhini yako. Sasa unazipataje hizi Creative Commons videos ili uzitumie katika video zako? Utaingia YouTube, utabonyeza faili la YouTube. Baada ya kuwa tayari umeingia YouTube, utakuja sehemu ya search. Utasearch kitu ambacho unakitaka kwa wakati huo. Maybe tufanye una search talents. Uta search talents. Baada ya kuwa zimekuja video za talent, sasa tunataka tuende kwenye Creative Commons videos. Utabonyeza sehemu hii ya juu hapa ambayo ina vidoti vitatu. Utakuja sehemu ambayo imeandikwa filters, na utakuja sehemu hii ambayo imeandikwa Creative Commons. Utabonyeza hapa then uta apply hapa chini. Yes, kama unavyoweza kuona hizi video zimetokea, hizi ndo Creative Commons videos ambazo unaweza ukazitumia bila kupata claims wala strike. Utazijuaje? Utahitaji video mojawapo ambayo unahitaji. Itakapoanza kucheza utaipause. Utakuja kwenye sehemu hii ambayo ni ya kuangalia description, utabonyeza hapa na utashuka chini ili kuangalia license ya hiyo video. Yes, kama unavyoweza kuona hapa chini kuna license ya hiyo video imeandikwa Creative Commons Attribution License Reuse Allowed. Kwa sasa hapa utajua kwamba hii video imekuwa allowed for reuse. Kwa unaweza ukaitumia bila kupata claims wala kupewa notification ya strike. Yes. Njia ya tatu ni kutumia video ambazo zimeandikwa no copyright claims videos, free to use videos Copyright free videos. Ukidownload video za aina hii pia unaweza ukazitumia bila shida yoyote, kwa sababu zitakuwa zipo kwenye mfumo wa Creative Commons videos. Lakini pia kuwa makini cause wapo ambao wanaandika video zao no copyright claim videos au free to use video, lakini wapo katika upande wa standard YouTube videos na wanafanya hivi ili wapate viewers au wapate video zao kudownloadiwa ili kuongeza watch time hours. Cha kufanya hapa, jiridhishe kuwa huyu yupo katika Creative Commons videos. Kwa kufanya njia gani? Utaingia katika profile yake, angalia videos baadhi ambazo atakuwa ameziweka zipo katika mfumo gani. Ingia kwenye video zake, bonyeza kwenye option ambayo inakupeleka katika description ya video. Nenda chini kabisa ya video, utaona sehemu ambayo imeandikwa license na utagundua pale yupo katika license gani. Tuangalie upande wa pili, mambo gani ukiyafanya utapata copyright claims na copyright strikes. Ukitumia video ya mtu bila kuondoa content ID, ukiposti video ukaifuta pasipo kujua kuwa kuna mtu alidownload akaiposti pia, nawe ukaiposti tena kwa mara ya pili, utapata copyright claims au strike kutoka kwa huyo mtu aliyeiposti hiyo video. Na kikubwa zaidi ambacho ningekushauri usitumie ili kukwepa copyright claims na strike ni kutumia audio music za wasanii. Robot ipo faster sana ku detect aina hii ya content na utapata copyright claims na strike. Ni hayo tu kwa siku ya leo mtazamaji, natumai umepata kitu hapo. Kuendelea kupata mfululizo wa video kama hizi, bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele na weka on all notification. Hapo utakuwa umejiweka karibu. Tukutane kwenye video zinazokuja.